Leo hii tumepata breaking news. Tumepata breaking news kwamba serikali ya Congo sasa imemteua rasmi. Serikali ya Congo imemteua rasmi William Yakutumba kuwa kiongozi wa wazalendo wote mashariki mwa DRC Congo. Mwa DR Congo, niseme DR Congo. Republic Democratic of Congo. Wamemteua William Yakutumba. Najua ilijulikana wazi kwamba watu walikuwa wamemteua William Yakutumba na kumpatia majukumu ya kwamba aiongoze, lakini bado kulikuwa kujatoka tamko rasmi la serikali ya Congo kumteua rasmi kwamba bana, wewe ndio tunakuweka pale kiongozi. Nimeambiwa kwamba serikali ipo kwenye mchakato wa kuendelea kuwasajili, yani kuwaorozesha. Kuwaorozesha ndio Kiswahili kizuri I think ambacho tunataka kukitumia kwa muda huu. Kuwaorozesha vijana wote wa M23, hapana M23. Vijana wote wa kizalendo, inapanga mpango wa kuendelea kuwaorozesha kwa sababu swala la wao kuingia vitani ni lazima serikali iwe inatambua vijana wake wote ambao wameingia vitani kwa ajili ya kupambana. Hata kama wazalendo sio jeshi la kiserikali, kama vile jinsi tunavyojua jeshi la serikali ni FARDC, lakini hao vijana kwa sababu wamejitolea nao pia wanashika silaha kwa ajili ya kupambana na M23 huku wakiwa chini ya serikali, ni lazima serikali watambue wote. Kwa hiyo wapo kwenye mchakato ambao mpaka saizi wanaendelea kuorozeshwa na sapoti katika namna moja au nyingine. Serikali imekuwa ikitoa sapoti ya kuwasaidia chakula na kadhalika. Lakini bado pia michango inahitajika sana ya watu binafsi kwa sababu ya kuwasaidia vijana. Wamekuwa wakilalamika kwamba huduma bado ni ndogo sana, na ili kuepusha au kukinga haya madai ambayo yamekuwa yakizungumzwa ya kwamba baadhi ya wazalendo nao pia wamekuwa wakipora watu, kuomba watu pesa ovyo ovyo, na imani kwamba endapo serikali itaendelea kuongeza mkono wake, yani kurefusha mkono wake kwa kuwasaidia wazalendo, itasaidia sana na itapunguza maneno maneno mengi yanayosemwa. Lakini sad news, sad news. Nimesharipotia, lakini tena ngoja niwekee msisitizo. Ni kweli, maana yake tumeendelea kuulizia tena na tena. Ni kweli kwamba Rwanda imetuma wanajeshi wengi sana. Imetuma wanajeshi wengi sana Bukavu. Bukavu yani ipo kwenye insecurity, yani insecurity Bukavu saizi. Kwambia wapo kwenye alerte moja ya nguvu. Inatokana na nini? Wasiwasi wa wazalendo kujipanga kwa ajili ya kushambuliana nao. Wameangalia mikakati yote, wameona kwamba hawa watu inaonekana wapo serious, kwa hiyo ngoja na sisi pia tuwaoneshe how serious. Lakini why nimesema ni sad story, ni sad news. How Rwanda anaendelea kupata nafasi ya kuingiza wanajeshi wake Congo? How? Hapa ndipo unapoendelea kujisikia yani hasira sana kwa FARDC. Why mnaruhusu mipaka? Why mnaruhusu wale wanajeshi wavuke mipaka waingie tu, waingie tu? I say kweli, yani jeshi la Congo, I say. Jeshi la Congo lina vitu vingi sana. Wanaingia na wanadema Bukavu, wanadema. Hivi FARDC mko wapi? Yaani hivi kwani kwa hiyo FARDC kweli haipo Bukavu eh? I say. Kondo iko hivyo bana. Rwanda imeingiza wanajeshi wengi kwa ajili ya kusubiria kwamba wapambane. Nimeangalia comment hapa, nimesema kwamba mara nyingi waga nakuwa nikisoma comment. Nimeangalia comment hapa ya taarifa ambayo tuliwapostieni. Kuna huyu jamaa anaitwa nani huyu? Anaitwa Kasole Alimas. Kasole Alimas amesema hivi: wewe mimi naona ungali mu distraction. M23 ni jeshi ambayo iko na technique de guerre. Bazalendo ni ba petit joueur. Na bado habata sahabu njo kitu. Vive M23. Corneille Nangaa, mon président. Okay, ndo ameandika vile. Well, Kasole Alimasi. Kasole Alimasi, unazungumzia kwamba mimi ndio niko mu distraction. Lakini kwa kile unachokiandika hapa ni kama vile wewe ndio uko kwenye distraction. Distraction kwa sababu gani? Bado unaamini kwamba M23 ndio inapigana na Congo kuliko kuamini kwamba bana Rwanda ndio inapigana na Congo. Sasa kati ya mimi na wewe nani ambaye yuko kwenye distraction hapa? Kasole Alimasi. Nani ambaye yupo kwenye distraction? I don't understand. I don't understand. So hilo ndo kile ambacho nimekuwa nikisema kwamba watu wana mitazamo tofauti sana. Na hiyo mitazamo tofauti ndio inatupelekea mwisho siku tuendelee kujikuta kwamba tupo kwenye sintofahamu. Lakini pamoja na kwamba hata wakiingia mamilioni ya wanajeshi wa Rwanda, bado wazalendo watasimama. Nimesema hivi kwa sababu gani? Kitendo cha wao kumchagua William Yakutumba rasmi kwamba bana wewe sasa ndio tunakupatia mamlaka. Achana na hizi kelele ambazo zilikuwepo siku zilizopita kwamba William Yakutumba ameacha, ametoka nini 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 nini. Zile ripoti inawezekana pia na serikali imezipata. Wakasema sikiliza, bado kabla vitu havijaharibika, tumuweke huyu mtu kuwa rasmi. Tumrasmishe hivi kwamba watu wajue kweli kwamba tunawaelewa, tunawatambua. Hili ni jambo zuri. Kesho tukipata mzee Amsi Wilonja, tunataka tuungane naye, tujadili naye makubwa sana kuhusiana na hili swala. Maanake hapa ni bado angali, yani bado ni exclusive ambayo inatujia. Sasa hivi ndio tunataka tuangalie strategies ambazo zitaendelea za uongozi sasa ambao uko rasmi wa William Yakutumba, ambaye ndio saizi ni kiongozi wa wazalendo wote, makundi yote ya kizalendo wanatakiwa wapitie saizi kwa William Yakutumba. Kwa hiyo it's something ambayo inatufanya kwamba tufikirie sasa kile ambacho kitakuja kutokea. Ila ndo ninavyozungumzia kwamba tunataka tuangalie mikakati itakayo kuwepo sasa, kwamba wanajeshi wengi wamemiminika Bukavu kwa ajili ya kupambana na FARDC pamoja na wazalendo, au wazalendo pamoja na FARDC. So tuangalie wazalendo, tuangalie FARDC, ule mchezo wao wa kusema eti bana watatoa taarifa yote kwa Rwanda, kama vile jinsi mlivyowahi kusikia wale vijana wakiwa wanasema kwamba bana kila kitu ambacho saizi mipango ya FARDC waga wanafanya wao wanakuwa wanajua before. So tunataka tuangalie kama ndio kile ambacho mmepanga. Kwa maana well of course mipango ilikuwa ni kesho, licha kuwa ni vitu ambavyo vinaenda public, lakini well, je, mlipiga simu vile vile kama kawaida yenu ya kuwaambia kwamba bana tunataka kushambulia kesho? Ndio kwa maana Rwanda wameona kwamba atume wanajeshi wengi zaidi Bukavu. Haishi mpaka ishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Tena nasema hivi, aishi mpaka ishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi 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 panapovuja. Na patavuja, tutaona wapi panapovuja. Mvua lazima inyeshe. Yaani ni lazima inyeshe na hatuwezi kumaliza kabla haijamalizika. Yaani haiwezekani. Yaani haiwezekani. Please. Huku ukiwa unajua kwamba bado mchezo bado haujaisha. Yaani ni ukose kusubscribe hivi kwamba uendelee kupata taarifa kama hizi. Labda umejikuta umebonyeza tu video. Just ngoja nimsikie huyu jamaa anazungumza nini. Well, labda ndo mara ya kwanza unatusikiliza. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, please subscribe pale, kwa maana hapa kama habari leo umefurahia, manake ni nyingi sana ambazo tutaendelea kuzifurahia. Please, tunakuomba subscribe. Yani subscribe pale please. Kwa ndio iko hivyo. Naitwa Boss Elvis na hapa ni Red Pro Media. Asante sana tena, asante tena, asante sana.